بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله منا وإياكم من النار. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla waala. Tunamsifu, tunamwomba msaada, tunamwomba msamaha, tunamwomba uongofu, tunajikinga kwake Allah Jalla waala na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah Waislamu baada ya kuongoka hana wa kumpotosha, na yule ambaye aliyepotewa baada ya kujiwa na uongofu hana wa kumwongoza. Ninashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki mbinguni na ardhini isipokuwa ni Allah mmoja asiyekuwa na mshirika. Na ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba bwana wetu Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Naam, watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba maneno mazuri ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uongozi bora ni uongozi aliyokuja nao Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mambo mabaya kila siku ni mambo ya kujianzia katika dini. Kila jambo la kujianzia katika dini ambalo halina ushahidi katika Qur'ani, kitabu ambacho ni mwongozo wetu, halina ushahidi katika mafunzo ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, wala halina ushahidi katika mwenendo wa masahaba wafasi wa Mtume Muhammadi. Hilo jambo, ndugu zangu watukufu Waislamu, katika dini litakuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ndiyo sababu kubwa itawachukulia wengi kutupwa ndani ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Jalla waala anikinge mimi na nyinyi na uzushi, na pili atuweke mbali na moto wa Jahannam. Naam, watukufu Waislamu, jambo la kwanza ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufata maamrisho yake tunayoamrishwa na kuacha makatazo yake tunayokatazwa. Na wala waja wema hawajafanya jambo lililokuwa bora kama vile kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, watukufu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa. Tambueni ya kwamba khutba yetu tutazungumzia ubora na fadhila za mwezi huyu wa Muharram. Naam, watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba tuko katika mwaka mpya, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharramu ni mwezi mmoja katika miezi minne mitukufu ya Kiislamu, miezi ambayo ndugu zangu watukufu Waislamu tumekatazwa sisi kuweza kufanya dhulma ndani yake, tumekatazwa sisi kuweza kufanya dhambi ya aina yoyote ndani ya miezi hii mitukufu. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, na hilo amelisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya yake ya 36, anasema Allah Jalla wa Ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi enyi Waislamu msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu, mwezi wa saba wa Kiislamu ambao ni Rajabu, mwezi wa 11 wa Kiislamu ambao unaitwa ni Dhulqada, na mwezi wa 12 wa Kiislamu ambao unaitwa ni Dhulhijja, na mwezi wa Muharramu ambao ndio mwezi tuko ndani yake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mwezi huyu wanazuoni wamesema ya kwamba min fadaili hadha shahru anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama samahu shahrullahi. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, Katika fadhila na ubora wa mwezi huyu wa Muharramu, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ameuita ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika miezi 12 mwezi ulioitwa mwezi wa Allah ni mwezi wa Muharramu, mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Na haya ameyasema al-Imamu Hasan al-Basri kuonesha utukufu wa mwezi huyu, akasema ya kwamba afdalul ashhurul hurumu shahrullahi almuharramu, ya kwamba katika miezi mine mitukufu, ndugu zangu watukufu Waislamu, anasema ya kwamba mwezi ambao uliokuwa bora kabisa ni mwezi wa Muharramu. Na muwaja wa Allah, kisha akasema ya kwamba inna Allaha iftataha sanata bishahri harami wa khatamaha bishahri harami, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanzisha mwaka kwa mwezi ambao unaitwa Shahrul Hurumu, ambao ni mwezi wa Muharramu, na akamaliza mwaka kwa mwezi ambao unaitwa Shahrul Hurumu, ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 12. Kisha akasema ya kwamba Hasanul Basri anatuambia katika maneno yake ya kuonesha mwezi huyu ni mtukufu, falaisa shahru fi sana, tambueni Waislamu ya kwamba hakuna mwezi katika mwaka baada Ramadhani, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, a'dhamu inda Allahi min almuharrami, mwezi uliokuwa mtukufu kuliko mwezi wa Muharramu. Na muwaja wa Allah, huyu ni utukufu wanazuoni wanaonesha namna gani mwezi wa Muharramu, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, ulivyokuwa mtukufu. Na muwaja wa Allah amesema, ndugu zangu watukufu Islam, Al-Imamu Abu Uthmani anasema ya kwamba waja wema waliopita, waja wema waliotangulia mbele yake Allah, yani masahaba wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, kanu yuadhimuna thalathu asharati. Masahaba hawa ndugu zangu, waja wema hawa walikuwa wakitukuza masiku matatu, walikuwa wakitukuza si makumi matatu katika mwaka mzima. Akasema ya kwamba walikuwa wanatukuza masiku 10 Waislamu ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Masahaba walikuwa wanatukuza siku hizo 10 ambazo ndani yake mna Lailatul Qadri khairu min alfi shahri, mwezi ambao ni bora siku 10 kuliko miezi 1000. Na ndugu zangu, hiyo 10 walikuwa masahaba wakifika wakati huyo wanafunga vibwebwe kwa kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na kutaraji rehma zake Allah Jalla waala. Kisha akasema ya kwamba na walikuwa wanatukuza 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Na muwaja Allah, 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia 10 hizo, ndugu zangu, kuonesha utukufu wa siku hizo. Na kiapo Allah akiweka katika jambo, tambue ya kwamba hilo jambo ni likubwa kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu Jalla waala, walfajri, na hapa kwa mapambazuko ya alfajiri, watu wanaamka wenye kwenda mashariki na magharibi kuhangaika. Walayali alashri, anasema ya kwamba na ninaapa kwa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Maswahaba ndugu zangu, zilikuwa zikifikia siku 10 hizo walikuwa wanazitukuza na kuziheshimisha na kufanya ibada iliyokuwa kubwa kabisa. Kisha akasema walikuwa wanatukuza na siku 10 za kwanza ndugu zangu katika mwezi wa Muharramu, mwezi ambao ndani yake ndugu zangu watukufu wa Islamu inapatikana siku ya Ashura, na ndiyo siku ya leo, siku ya 10. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha utukufu wa Islamu wa kutukuza mambo yake, utukufu wa kutukuza dini yake. Anasema Allah Jalla wa Ala, waman yu'adhimu hurumati llah fahuwa khairul lahu inda rabbih, basi yule ambaye Waislamu atakayetukuza mambo ya Allah, atakayetukuza dini ya Allah, atakayetukuza sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambueni Waislamu, kufanya hivyo ni katika mambo ya kheri kwako wewe Muislamu mbele yake Mola wako. Na muwaja wa Allah, haya ni mambo anaonesha Mwenyezi Mungu. Na katika aya ingine anasema Allah Jalla wa Ala kuonesha utukufu wa kuheshimisha na kutukuza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, fa innaha min taqwa alqulub, fa innaha min taqwa alqulub. Na yule ambaye atakayetukuza na kuheshimisha alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama za dini ya Allah Jalla wa Ala, tambua ya kwamba ndugu yangu, kufanya hivyo ni katika mambo ya uchamungu, mtu kutukuza vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama amesema ya kwamba katika miezi 12 mwezi wa Muharramu ndiyo mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miezi yote Allah hakuita ni mwezi wangu, lakini mwezi wa Haramu ameitwa ndiyo mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tambueni Waislamu ya kwamba na kitu chochote kitakachounganishwa na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambueni ya kwamba hicho kitu kimekuwa ni kitukufu, hicho kitu kimekuwa na thamani, kama alivyosema mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama katika kuuita mwezi wa Muharramu, aliuita shaharullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, akaita Baitullahi alharami, nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, akaita naqatullah, akasema huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote Waislamu ni kuonesha utukufu wa kitu chochote kitakachokuwa kimefungamana na jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waja wa Allah, tambueni ya kwamba ndugu zangu watukufu Waislamu, katika kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kheri ambazo zinapatikana katika mwezi huyu wa Muharramu, na muwaja wa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya ya kwamba kila ibada, ndugu zangu, kila ibada ya faradhi tambueni ya kwamba ina suna yake. Kila ibada ya faradhi Allah akaiwekea suna. Kwa hiyo ndugu zangu, suna iliyokuwa bora kabisa ni mwezi huyu wa Muharramu, mtu kuweza kufunga ndani yake. Na haya ni maagizo ya Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama aliposema na kuonesha ubora na fadhila za mwezi huyu wa Muharram, akasema ya kwamba afdalu siyami ba'da Ramadhani shaharullahi almuharram. Na muwaja wa Allah, funga iliyokuwa bora, funga iliyokuwa nzuri baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya mwezi wa Muharramu. Haya ni maneno ya Mustafa Muhammadi kutuonesha ubora, ndugu zangu, ya mwezi huyu, mtu kuweza kujipinda, ukaacha kunywa maji yako, ukaacha kula chakula chako, ukamwacha mke wako mchana, ukashinda na saumu. Ndiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwezi wa kwanza wa Kiislamu Allah amekujalia kufika, umempa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wengi walitamani kuweza kuingia ndani ya mwezi huyu, lakini haikuwezekana. Hivi sasa wamelala makaburini. Kwa hiyo ndugu yangu, tengeneza mwaka mpya na mambo mapya, ndiyo waja wa Allah. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba na ibada iliyokuwa bora ndugu zangu ya kufunga ndani yake inashinda hata sita Shawali. Akasema ya kwamba wa afdalu yaumi yusamu fi hadha shahri huwa yaumu Ashura. Anasema ya kwamba tambueni na siku bora ambayo hufungwa ndani yake katika huyu mwezi ni siku ya Ashura, ndugu zangu, siku ya 10 ya mwezi wa Muharramu. Na muwaja wa Allah, siku ya 10 ni siku tukufu. Tambueni ya kwamba kuna aina tatu ambazo wanazuoni wametupangia ya kuweza kufunga siku ya Ashura. Wakasema aina ya kwanza, kuna yule ambaye anafunga siku ya Ashura peke yake, hakufunga nyingine, ni hiyo hiyo. Tambua ya kwamba ukifunga siku ya leo ya 10, ewe ndugu yangu Muislamu, huyu mtu aliyefunga anapata thawabu na anavutiwa madhambi yake ya mwaka mzima uliopita. Haya ndiyo malipo ndugu zangu. Tumekusanya madhambi kwa siku zaidi ya 1000, itakuwa mwaka mzima wewe utakuwa na madhambi gani? Allah anatoa ofa ndugu yangu Muislamu, yule ambaye atakayeshinda na somo kwa siku ya leo ya 10, basi anasamehewa madhambi yake ya mwaka mzima uliopita. Aliulizwa Mustafa Muhammadi Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, anauliza malipo kuhusu ya mtu ambaye atakayefunga hii siku ya Ashura. Akasema mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, yukaffiru sanata almadhiya, rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari. Anasema mtu atakayefunga siku ya leo anavutiwa madhambi yake yaliyopita ya mwaka mzima. Na muwaja wa Allah, hiyo ni sehemu ya kwanza na aina ya kwanza ya Muislamu ambaye atakayetaka kufunga. Wakasema aina ya pili ya kuweza kufunga, ndugu zangu, ni mtu ambaye yule ambaye anayefunga siku ya 9 na siku ya 10, yani amefunga Taswa na amefunga Ashura. Na muwaja wa Allah, mtu huyo atakuwa amepatia suna ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mtume alipowakuta Mayahudi wanafunga siku hii akasema tutofautiane na Mayahudi, na akasema ikiwa Allah ataniwezesha kufika mwaka ujao, basi nitafunga Tasa, nitafunga siku ya 9 na nitafunga siku ya 10. Lakini haikuwezekana, ikafika mwaka wa pili mtume ameondoka duniani. Maneno ya mtume ni suna, ndugu zangu watukufu Waislamu, hata kama kutenda tunatakiwa sisi tutende. Wakasema ndugu zangu, aina ya tatu ya kufunga ni mtu kufunga siku ya 9, kufunga siku ya 10 na kufunga siku ya 11. Atakayefunga Waislamu namna hii atakuwa amepata thawabu zilizokuwa nyingi kabisa, kwa kuwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama amesema katika hadithi yake ya kwamba afdalu siyami ba'da Ramadhani shahrullahi almuharramu, ya kwamba funga iliyokuwa bora baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani, tambueni Waislamu, ni funga ya mwezi wa Muharramu. Haya ni maneno ya Mustafa Muhammadi, hakusema Ashura wala nini, mwezi mzima tu ikawa mtu atafunga ndani ya mwezi huyu, basi atambue ya kwamba funga hiyo ni ibada iliyokuwa nzuri kabisa, funga ya mwezi wa Muharram. Na ibada Waislamu iliyokuwa bora kuliko ibada ya kablia, kuliko ibada ya baadia. Na anasema ya kwamba ibada bora kuliko swala za suna zote za mchana ni ibada ya kuswali swala za usiku. Ndugu zangu, swala za manabii, swala za wacha Mungu, sala za watu wema. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wa mchao Mwenyezi Mungu amefaulu. Kila yoyote aliitwa mcha Mungu sio mtu wa mchana, ndugu zangu, ni watu ambao wanaamka usiku. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanaamsha mbavu zao katika vitanda vyao wakimuomba Mungu kwa hofu na kutaraji rehma zake. Na ndugu zangu, ndiyo anasema Mtume Muhammadi kutuonesha ubora wa siku hizi ya kwamba wa afdalu salati ba'da alfarida salatu llaili, rawahu Muslim. Na swala Waislamu iliyokuwa bora baada ya swala ya faradhi, swala inayopendeka kwa Allah ndugu zangu ni swala za usiku. Waja wa Allah, ndiyo televizio ya Muislamu. Kuna mambo mengi watu wamelala, wewe unaamka unazungumza na Mwenyezi Mungu live, anakusikia. Waja wa Allah, anaambiwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ewe Muhammadi, simama usiku ufanye ibada nusu yake au upunguze na uzidishe kusoma Qur'ani kwa mpangilio kabisa katika usiku. Huyu ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kama anaambiwa yeye Waislamu, tunaambiwa sisi ummati Muhammadi tusilali. Kufaulu kwa maswahaba, vita zote walipigana ilikuwa ni ibada ya usiku ndio ilifanya washinde, lakini ibada za mchana ndugu zangu ndani yake hazina uchamungu. Tujitahidi kuamka usiku kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, anaambiwa Mtume, Qur'ani ukitaka ikae vizuri, amka usiku usome Qur'ani kwa mpangilio. Mwezi wa Muharram Waislamu ni mwezi ambao amefunga Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama swama yaumu Ashura wa amara bisiyamihi, rawahu al-Bukhari. Hakika mtume wetu Muhammadi, mtume wa Mungu, ndugu zangu, rehma za Allah ziwe juu yake, alifunga siku ya Ashura, siku ya 10 kama leo, na akawaamrisha umati wake waweze kufunga. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye itakuwa imekupita siku ya Ashura, basi ndugu yangu funga bedha. Ndugu zangu, bedha ni tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15. Funga hizo siku ndani ya mwezi huyu, utasamehewa madhambi yako. Funga Jumatatu ambao ni lendi, funga Alhamisi ambao ni siku ya ine. Ndugu zangu, kwa sababu ya kufunga huko, saumu iliyokuwa bora ndugu zangu ni funga ya mwezi wa Muharramu. Haya ni maneno ya Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kufunga hivyo itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe wewe madhambi yako. Watukufu Waislamu, mwezi wa Muharram ndugu zangu watukufu Waislamu, walifunga hata Mayahudi ndugu zangu, walifunga Mayahudi ambao tunajua ya kwamba hawa Mayahudi watu wa Musa walifunga katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kufunga ni kwa sababu ya kumwokoa Nabii Musa alayhi salatu wassalamu katika mikono ya Farao laanatullahi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuwa mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi alizokuneemesha, hazina hesabu. Una afya, unakula vizuri, unapata kazi, unatumika, hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Ukimshukuru Allah tabaraka wa Taala atakuokoa na mabalaa mbalimbali, atakuokoa na mitihani mbalimbali, na atakuweka mbali kutokana na adhabu ya siku hiyo yumizayo. Na muwaja wa Allah, katika mwezi huyu wa Muharramu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwezi ambao Allah alimuokoa Musa na watu wake katika mikono ya Firauni. Kisa ni kirefu ndugu zangu watukufu Waislamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumpa Musa asubuhi mapema, wachukue wana wa Israeli na muelekee pande za bahari, waondoe katika mikono ya Firauni. Firauni alipoamka Waislamu, anaangalia wana wa Israeli, aoni hata mmoja ndani ya nyumba zao, akajua wamekimbia na Musa. Akaamrisha majeshi yake waweze kuwafata. Wanaona miguu ya farasi penye zilipopita na watu wanakimbia sehemu ya bahari. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa muda usiokuwa mrefu, kwa kuwa Musa alikuwa anaenda na wengine wako ya miguu, lakini yeye Firauni amekuja na jeshi lake liko kamili na vipando. Anatupa habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma tara aljam'ani, na pindi ndugu zangu yalipoonana makundi mawili, kundi la Musa na kundi la Firauni. Subhanallah, wana wa Israeli wanaangalia nyuma, wanamuona Firauni anakuja kwa kasi, chevale zinarusha vumbi. Allahu akbar! Wanamuelekea Musa. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna, ewe Musa, hakika Firauni atatukamata. Hawa walikuwa bado kifua hakijakuwa sawa, ndugu zangu, imani haijakuwa sawa, utawatizama watu, lakini imani ikiwa sawa utamtizama Allah jalla waala. Yasikilizeni maneno ya Musa, anawaambia kalla kalla, sivyo hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdini, tambueni ya kwamba mimi niko pamoja na Mwenyezi Mungu, Mola wangu ataniongoza jinsi ya kufanya. Alipozungumza hivyo ndugu zangu, mbingu saba zikasikia. Fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kumwambia Musa, ewe Musa, piga hiyo fimbo yako katika bahari. Musa akafanya kama alivyoamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lipi Waislamu lilitokea? Anasema Allah Jalla wa Ala, fanfalaka fakana kullu firqi kataudin adhim, bahari ndugu zangu ikapasuka mara mbili.
Kila kipande kikawa na ukubwa sawa na mlima. Ndugu zangu, bahari imekauka. Ndugu zangu, ndiyo kuna swali waliwahi kuuliza, ni sehemu gani ambapo iliwakiwa na jua mara moja katika maisha ya dunia na ikuwahi tena kuwaka? Shekhe akazungumza ya kwamba ni nafasi alipopita Musa na watu wa Israeli, jua liliwaka wakati wanapita, bahari ilipojifunika na jua halijawahi kuangaza tena hapo. Kwa hiyo Allah Jalla wa Ala anasema ya kwamba wa azlafna thumma al-akharina, watu wa Musa wakapita ndugu zangu, kisha tukamleta Firauni na watu wake. Wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in. Allah anasema hapo tulitoa amri tukamwokoa Musa na wale wote ambao waliokuwa pamoja nao. Thumma aghraqna al-akharina, kisha tukamwangamiza adui wa Mungu Firauni lanatullah, ambaye ndugu zangu katika historia wanasema amewaua watoto Banu Israil kwa kumtafuta Musa alayhi salatu 70,000. Ndugu zangu, anamtafuta tu Musa. Ndiyo maana kama Allah hajataka jambo, anaweza kuwa mtu hata ndani ya msikiti akatafutwa na asipatikani. Haya ni katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Jalla wa Ala, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minina. Ndugu zangu, katika hayo tunazungumza, kuna mazingatio kwa wenye akili, kuna mazingatio kwa wenye imani, kuna mazingatio kwa wale ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wengi miongoni mwao hawakuwa ni wenye imani. Anathibitisha Mwenyezi Mungu hilo, wale ambao waliokuwa na Musa wengi wao hawakuwa na imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Natambua ya kwamba ndugu yangu, na Mola wako ndiyo mwenye nguvu za kushinda, na Mola wako ndiyo mwingi wa huruma. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, haya ni maneno ambayo yanaonesha muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firauni akaangamia na watu wake, na akaokoka Musa na watu wake. Na muwaja wa Allah, imepokelewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, razi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema ya kwamba kadima nabiyu sallallahu alaihi wasallam al-Madina, alipofika mtume wetu Muhammadi kutoka Maka na amia Madina. Ndugu zangu watukufu wa Islam, fara alyahudu tasumu yaumu Ashura, aliwaona Mayahudi wanafunga siku ya 10 ya Ashura, akawa hajui ni kitu gani, akawauliza mahadha, enyi Mayahudi, ni siku gani hii mnafunga? Sikilizeni majibu ya Mayahudi, wanamjibu mtume wetu Muhammadi, qalu hadha yaumu salihi, ewe Muhammadi, hii ni siku mpya, hii ni siku nzuri. Siku gani hiyo? Siku ambayo huwa yaumu najallahu bani Israil min aduwihim, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa wana wa Israeli katika mikono ya adui yao Firauni. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, baada ya kuwaokoa mtume alisikia maneno hayo akasema, siku hiyo ndugu zangu wamewaokoa maadui katika mikono ya Firauni. Faswama Musa, wanamwambia ya kwamba kama tunaifunga ni kwa sababu Musa aliifunga, na kwa sababu ya Musa kufunga ni kule kutoa shukurani za kuokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo. Mtume aliposikia hayo akasema, fa ana ahaqu bi Musa minkum, enyi wana wa Israeli, tambua ya kwamba mimi Muhammadi nina haki kwa Musa kuliko nyinyi. Wallahi ndugu zangu watukufu Islamu, akawa amefunga mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, na akawaamrisha watu wake kufunga. Alisema yeye ndiyo ana nini ndugu zangu watukufu Waislamu, yeye ana haki zaidi ya wale Mayahudi. Mtume akafunga na akaamrisha watu wake kufunga. Naam watukufu Waislamu, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadu almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma tara aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Inueni mikono yenu mumuombe Mungu msamaha, atakusameheni makosa yenu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadi huwa wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, mlezi wa viumbe vyote. Mwisho mwema ni kwa waja wema na mwisho mbaya ni kwa watu wabaya. Nashuhudia kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, na ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba bwana wetu Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Kwa kazi kubwa na mafunzo aliyofanya, hatuna budi kumwomba Allah Jalla waala apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammadi, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake kiram na wote waliomfuata kwa wema mpaka siku ya malipo mazuri. Ama baada ya hayo, waja wa Allah, ninakuhusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah, tumuogope Mungu. Ndugu zangu, tujilazimishe kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Waja wema wa kuhusiana jambo liliokuwa bora kuliko hili la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, watukufu Waislamu, tambueni tuko katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharramu. Mwezi wa Muharram, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe kuweza kuona mwezi huyu. Kitu gani ndugu yangu umeandaa? Wenzako walijitahidi kumwomba Mungu lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kumi la leo, tarehe 10 hizi ndugu zangu, ni siku tukufu ya kumwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lolote ambalo lisilowezekana. Allah Tabaraka wa Taala atafanya liwezekane kwa miujiza ya fimbo ya Musa, kuipiga fimbo mchangani ikapasua paka upande wa pili. Kwa hiyo na wewe Muislamu, kama una matatizo na shida, inua mikono yako mlilie Mungu. Mimi nina magonjwa ambayo yameshindikana kupona, mimi Allah ninatafuta mke sijapata, kila nikioa naoa mkorofi. Mimi Allah nyumbani kwangu watoto wanisikii, Allah waelekeze katika njia yako. Wallahi ndugu yangu, atakubali Mungu kwa kuwa yeye ndo amesema udeuni astajibe lakum, niombeni mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitakujibuni. Kwa hiyo mwenye masikio na asikie na mwenye akili azingatie amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warada Allahumma an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minna wal amwat ya qadiya al-hajati wa ya mujib ad-da'awati. Nasaluka ya Allah, nasaluka ya Allah biismika al-karim ya rabbal alamin. Nad'uka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ij'al hadha jama'a jama'ana marhuma, Allahumma ij'al hadha jama'a jama'ana marhuma wa tafarruqana hadha min ba'dihi muayyadan tafarruqa ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. La tuzigh qulubana, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanallah bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.